Hata kama si kwa kila siku, wengi wetu hutembelea hospitali. Ni kutoka hospitali ambapo tunapata tiba, ushauri na muhimu zaidi, matumaini. Lakini katika kijiji hiki, kaunti ya Kiambu, tunampata mwanamke. Mwanamke mwenye maumivu. Amina, sio jina lake halisi, alitembelea hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi baada ya kupata maumivu ya mgongo kwa muda. Kwa Amina, maumivu yalizidi na maisha yake huenda yakabadilika milele.
Vile niliendelea ule daktari huu Dr. Mwaka, nikakuwa bado naenda clinic kwake. Ndio baadaye akanieleza sasa vile utafanya juu hii pain, hiyo shindano ni kama imeisha nguvu, tutakuadmit kwa ward. Nilienda mimi nikijua ule Dr. Faza ule ambaye alinidunga ni yeye bado atakuja kunihudumia. So baadaye nilipofika kwa ward mambo ikabadilika. Nikaambiwa ati huyo Dr. Faza ni kama haja renew cover yake. Nikawauliza, na sasa mimi nitaenda nyumbani? Wakaniambia hapana, kuna daktari mwingine ambaye atakuja kukuhudumia. Ndio nikaona kibao imekuja imewekwa hapo mahali nilikuwa nimelala kwa kitanda, imeandikwa Dr. Owinga. Na nilipoenda kwa theater nikaona huyo, nikatayarishwa kila kitu, ndio nikaona huyo daktari ameingia. Nikamuona tu mara moja, baadaye ndio ikakuwa ile dawa imeingia, so mi nikalala. Nilipoamka baada the following day nikajisikia niko kwa ward. Ndio hapo niliangalia, nilisema ai, mbona nasikia na uchungu zaidi ya vile. Kuguza hivi ndio nikapata kuna mifereji ambazo zimeteremka. Nikavuruta, nikaona moja ni ya catheter. Kidogo nikaona ingine inaingia damu. Ndio nikapiga bell, nikaita nurse. Sasa nilipofika kumuuliza kwa nini daktari hakuji kuniambia nini ilifanyika, akaniambia hapana, amesafiri. After hiyo wiki ya pili ilipoenda kuisha, ndio huyo daktari Owinga akakuja. Nikamwambia mi nataka uniambie what happened to my legs, kwa sababu sisikii miguu zangu. Ndio akaniambia vile tutafanya sasa, we itabidi tu tukusaidie kidogo na itabidi ni upigwe x-ray ingine. Sasa baadaye akaenda akakuja akaniambia ati Aga Khan hakuna mashini ati ya kufanya hiyo x-ray, kwa hivyo ati atanisaidia. Mi baadaye kama nimekaa pale niliona nurse amekuja na watu wa nje, sijui ni wanaume wawili, wakakuja na stretcher. Nikakuja nikatolewa kwa kitanda nikawekwa, nikapelekwa hospitali ya nje. Hospitali yenyewe nilirudi kurealize inajiita Stratus Medical Hospital. Kuchungulia mahali nilikuwa nimewekwa, nikaona kuna mashini inatolewa. Kumbe hiyo mashini ndio nilikuwa naenda kufanyiwa nayo x-ray. Hakukuwa na patient, hakukuwa na nini, ni wafanyikazi kama watano ndio walikuwa naweka curtains na kufagia fagia, alafu kulikuwa kuna jenga jengwa na kulikuwa mahali underground. Nikaingizwa kwa hicho kimashini, wakaanza kunichokora chokora hapo nyuma. Sasa walipomaliza nikarudishwa kwa ambulance, na si ambulance ya Aga Khan. Kuingia kwa ward nilienda nikapata hapo pameandikwa nil by mouth. Nikapiga kengele tena, nurse akakuja, nikamuuliza kwa nini nimewekewa hii? Ati it is very emergency, you have to go to theater, daktari anakuongozea huko. Nikamwambia kwani ni emergency gani hiyo imeonekana? Ndio akaniambia hapana, wewe sign hii consent. Nikamwambia sita sign mpaka munielezee nini imefanyika na nini ilifanyika ndio nikubali kwenda kwa theater. Baadaye ndio nikamwambia mimi mpaka watoto wangu wakuje. Huyo nurse akamwambia ambia mama yako ameambiwa na daktari, ikiwa hataki kusaidika asitulaumu na hatuta, na daktari amesema anamuongozea theater. Huyo daktari ndio alikuja akaniambia ati nimedevelop meningitis. Na mimi maisha yangu sijaigonjeka meningitis. Hapo hapo ndio nilianza sasa ile kujiuliza, mimi sikukuja na meningitis, mimi ndio huyu hapa. Nimeanza sasa tena kudevelop mambo zingine. Baadaye ikakuwa ile diaper nilikuwa nachenjiwa, nilikuwa najipata ni kama mkojo inamwagika. Nikaita nurse nikamwambiaje, nurse, mimi ni kama hii catheter yangu imetoboka, si ukuje tu mniangalie. Aliponiangalia akaniambia hapana, catheter yako iko sawa. Kumbe Saa hizo nimelala, kumbe hiyo unyevunyevu ya matre ya kuwet hiyo kitanda, kumbe shimo ilikuwa imetobolewa hapa nyuma. Sasa hapa nyuma ndio nirudi kurealize ule daktari kumbe alitoboa mpaka nini shimo. Nikakaa pale, wiki ikaisha, mwezi ukaisha, mwezi wa pili ulipoisha, sasa nikaanza kujiuliza nitakuja tembea, nitafanya nini mimi? Na huyu daktari hata akiitwa hakuji.
Jumbe za M-Pesa zikiwa dhihirisho kuwa Daktari Owinga alimtumia Amina pesa. Mbona amtumie pesa?
Huyo Owinga kuna time ilifika akaanza kutumia mam pesa. So akakuwa anamtumia, sometimes anakaa anamtumia pesa, ikifika end month anamtumia. Ikafika mahali akastop kabisa. So hii juzi hata ndio wakati wa harambee akamwambia nitakutumia pesa but usiniweke kwa WhatsApp nionekane ati nimekutumia pesa. Wacha hiyo story ikue chini ya maji.
Je, Daktari Owinga alitaka kumnyamazisha Amina?
Ndio akaniambia okay, zile chuma nilikuweka hazikuwa mzuri, hazikuwa na weight yako, mimi sikujua weight yako, so hizo chuma hazilingani na weight yako, so you have to go to India. Ukitoka hapa uende India, uende ukawekewe nini chuma zile zinafaa na mwili yako. Nikamuulizaje, mimi nilikuja kama nasimama hapa, ungeniambia cause it was not emergency, ungeniambia tunataka kukufanyia operation na hakuna chuma size yako, so either uende India ama uongoje tutumane India tukuje tukuweke. Kwa nini ulinifanyia hivyo? Ndio baadaye akasema ati utaelezwa tu, ndio akanitumia mtu wa psychiatry kuja kunitayarisha. Sasa ule psychiatry ananifundisha, ananifundisha, baadaye akaniambia mimi hata nataka ukitoka, akaniandikia akaniambia utafaa kwenda wapi? Unafaa kwenda kwa APDK. Nikashindwa APDK ni nini? Ndio watoto wangu walipokuja nikauliza APDK ni nini? Ndio wakaenda wakagoogle, wakaniambia APDK ni kwa walemavu. Nikawaulizaje, mnataka kuniambia mimi sasa mimi ni mlemavu natumwa kwa APDK na nilikuja huku kama nasimama? Mimi wa daktari lazima niambie what happened.
Ati hata tukisema tuende mbele na hii kesi ya mam, ako na pesa na ako na lawyers. Kwa hivyo anaweza fanya anything anataka. So tukienda sisi ndo tutakuwa kwa shida. So mi hata tukakuwa worried, tukashindwa sasa tutafanya nini.
Kwa sasa atampigia simu Daktari Owinga. Je, ataishika? Na iwapo ataishika, ana yepi ya kusema?
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.